Kwa kweli tunaona mabadiliko mengi yamefanyika ndani ya jiji la Dar es Salaam, ukianzia kwenye mapato tulikuwa tunakusanya takribani bajeti yetu ni bilioni 89, lakini leo imefika mahala tumekusanya takribani bilioni 111. Kwa nini? Alidhibiti mianya ile ya uvujifu wa mapato, lakini vile vile alidhibiti namna gani ya matumizi. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuletea Jumali Satura. Sisi kama jiji la Dar es Salaam tukasema tuna maeneo yetu takribani 11 na ni maeneo ambayo mengine ukienda yanakuwa kama msitu na yametelekezwa. Kwa hiyo tukasema tuje tuingie na kwa mfumo huu. Na mfumo huu kama alivyosema mkurugenzi wangu ni wa wazi kabisa. Kwa hiyo tunatarajia muda wote kwa wale ambao wamejiunga na NeST wataona. Kwa wale ambao hawajajiunga na NeST basi wanaweza wakaja katika idara yetu ya manunuzi wakaweza kusaidiwa ili kuingia kwenye mfumo huo. Lakini vile vile kuna mtu anaweza akaamua, mimi sijui haya maeneo nafanyaje? Basi aje ofisi za jiji, ataona ndugu zetu wa mipango miji na watapelekwa kwenye haya maeneo, wanaweza wakaona na mtu akachagua. Lakini tunatoa tahadhari moja katika ujenzi wao, lazima wazingatie masuala ya parking. Tunayo changamoto, mtu anajenga lakini huwezi kujua parking anaweka sehemu gani. Kwa hata wale wapangaji wenye maduka au wenye nyumba kunakuwa na shida. Lakini vile vile la pili, tunayo milipuko ya mara kwa mara ya moto. Kwa hiyo vile vile wenzetu watakapojenga katika uwekezaji wao watakaofanya wazingatie katika masuala ya fire extinguisher. Kwa hiyo waangalie sana sehemu za kuwekea za kuzimia moto. Kwa hiyo tukasema tuwaiteni ili tusaidie waandishi wa habari kulisambaza hili jambo, na kila mwananchi ambaye ana uwezo basi tunamkaribisha.
Eneo la kwanza la plot namba 124, 51 na 208 lililopo Bibititi na Mkunguni. Eneo hili tunalizungumza ni hili eneo ambalo linapakana hapa nyuma na City Mall, sehemu ambapo mnaona kuna wauzaji wa kuku, lakini kwa pembeni kuna mitambo ile inayotengeneza concrete. Vile viwanja ni viwanja vya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, na kwa kushindwa kuwekeza katika lile eneo, na ninyi mmeona jinsi ambapo panakuwa hapawi na sura nzuri. Lakini katika eneo hili tulikuwa tunapendekeza tuwekeze liwe ni eneo kwa ajili ya maegesho. Tujenge jengo kubwa la kitega uchumi kwa ajili ya maegesho. Eneo la soko la Kariakoo, lakini na sehemu ya Lumumba hii na maeneo mengine haya yanayozunguka eneo la Mnazi Mmoja, hakuna sehemu yenye maegesho ya uhakika, na watu sasa wamekuwa wakiegesha pembezeni mwa maduka, pembezoni mwa barabara na maeneo ambayo kimsingi hayafai kwa ajili ya shughuli za parking. Lakini halmashauri ya jiji la Dar es Salaam ina viwanja vitano maeneo ya Oyster Bay na Masaki, ambao maeneo haya ni mazuri sana kwa ajili ya shughuli za kiuwekezaji. Tunacho kiwanja namba 57C block 231 kiko Oyster Bay. Hiki nacho kina ukubwa wa square mita 2311. Haya maeneo labda nieleze vizuri. Huko awali ni nyumba ambazo tulikuwa tukizitumia mimi mkurugenzi na wakuu wa idara. Sasa tumejaribu tu kuangalia mkurugenzi au mkuu wa idara mmoja anakaa kwenye eneo la mita za mraba 2312. Eneo hili tunafikiri likiendelezwa linaweza likatoa makazi kwa zaidi ya watu 40 au watu 50 kuliko jinsi ambavyo linatumiwa sasa hivi na mtu mmoja. Kwa nini tusitengeneze makazi ya watu 40, watu 50, alafu na huyu na yeye akapata nyumba moja kati ya nyumba hizo ili aweze kuishi na nyumba nyingine zitumike kwa ajili ya kuingiza mapato ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Fahamu eneo ambalo zamani ilikuwa ni stendi yetu ya Kisutu, ambao sasa hivi pale kwa muda tulikuwa tumeweka mamalishe wanatumia eneo lile. Eneo lile utaliona ni bora sana kwa ajili ya shughuli za kiuwekezaji. Tunajaribu kuona namna gani mwekezaji anaweza akaja akafanya uwekezaji na shughuli nyingine zile ndogo ndogo ikiwezekana ziweze kuendelea kuwepo pale, kwa sababu eneo lile utaona peke yake ndio eneo ambalo lilobakia chini, lakini lile ni eneo ambalo tunaweza tukajenga shopping mall ya kisasa ambayo itakuwa pamoja na mambo mengine ikawa na migahawa mbalimbali kama mnavyoona hapa maeneo la mjini. Usiku kuna hizi tunaita open air restaurant. Watu wanapika chakula nje, wanamwaga mafuta nje, wanachafua barabara zetu, especially maeneo ya Jamhuri na maeneo ya Uhindini. Sasa tulikuwa tunafikiri kwamba hawa watu wakipata sehemu ambayo imekuwa designed vizuri na wakipata provision kwenye hiyo mall, uchafuzi huo wa barabara na mazingira utapungua kwa kiwango.
kikubwa sana, lakini tutaweza kuprovide space kwa ajili ya wafanyabiashara wengine, na mtaona kwenye maeneo haya yanazunguka eneo hili gharama za upangaji wa sehemu kwa ajili ya kufanya biashara na shughuli mbalimbali ziko juu, na sisi halmashauri ya jiji ni sehemu ya taasisi ambazo tunatakiwa tushiriki kikamilifu kwenye ukuzaji wa uchumi kwa kutoa nafasi za watu kufanyia biashara. Kwa haya ni maamuzi ambayo yamefikiwa kupitia kamati ya uwekezaji, lakini kamati ya fedha, na hapa mstahiki meya amekuja kwa ajili ya kutaarifu umma wa wakazi wa jiji la Dar es Salaam, lakini nchi nzima.